Eli Craze. Eli Craze.
That you only meant well, well. That's just how it goes.
Eli Craze.
How we roll.
Tunakula bia, tunakula bia, tunakesha mida ya wanga.
Hold up, naitwa IMAZO Imazo na present pande za The Rock City Mwanza. Napenda kufuatilia vipindi vya Save Talent Media, kipindi cha Tech Update. Tuishi mwanangu, usitoke. Yes bana, of course big shout out sana kwako kwa kuendelea kuwa nasi kuanzia mishale ya saa 8 pale kamili mpaka kufikia times hapa. So baada ya kusikilizia issue nzima ya Save Talent Launch Content Now, sasa hivi tunaenda kwenye exclusive interview. Of course jana nilikupromise kwamba leo tutapiga naye story Bruce Africa kupitia ndani ya Save Talent Lounge ya Save Talent Media. Ngoja nimcheki hapa jamaa tuone inakaaje, lakini pia amekuja kushare na vitu gani, yani wana wa Kivule pamoja na Dar es Salaam. Yeah. Yes, mzazi Bruce.
Yo yo, basi kidogo.
Inakuaje?
Ya fresh kabisa mzee wangu, vipi?
Kama kaa.
Ya fresh kabisa, tunapambana taratibu, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Yeah. Yeah. So bana, kuanzia mwezi wa kwanza pale, wa pili, wa tatu hivi tumepitia hali fulani vya mvua nyingi mpaka ikapelekea baadhi ya sehemu hivi zikapatikana athari mbalimbali, si ndio? Lakini nowadays kuanzia mwezi wa 4 hivi wa 5 mpaka kufikia Juni hapa, design kama hali ya hewa imechange hivi. So Bruce kama Bruce, unaona kipi bora yani, mvua au jua mzee?
Nadhani kila kimoja kina nafasi yake kwa wakati wake, unajua.
Ndio?
Ila kati ya hivyo vyote viwili, kimoja kikizidi pia ni hatari.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nadhani kila vyote ni bora, lakini kwa kiwango.
Okay.
Yeah.
Sawa, nilipata nafasi ya kufuatilia show yako ya mwisho kule, ilikuwa ni Mtwara eh?
Yeah, Mtwara,
Yeah, sio kawaida, ni hongera sana bro, sio kawaida.
yeah. Thank you so much.
Yeah, sasa kuna kitu kimoja hivi bana, naona kama kumekuwa kuna changamoto hivi. Kule Unyamwezi ni mwingi sana unakuaga mwezi wa 9 hivi wa 10 baada ya korosho kuwa fresh. Sasa sijajua umetuletea nini huko Mtwara mzee.
No, mimi nilikuja tu show nikarudi masomo bado.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni shangwe tu, love na mashabiki zangu na mashabiki ambao sija kuonana nao pia.
Yeah.
Yeah, so ilikuwa
Haikuwa rahisi, si ndio?
nyama nyama.
Sawa, tuko live ndani ya Save Talent Lounge ya Save Talent Media. Wana Kivule pamoja na Dar es Salaam wanataka wazungumze na wewe yani. So moja kati ya kitu ambacho wanahitaji kufahamu, tunajua this time game iko very tough, sio kawaida. Waswahili wote tunasemaga ya moto, si ndio? Sasa kwa upande wako Bruce, kama Bruce, tunyoshee maelezo hapo, ana maamuzi gani ya sasa hivi na baadaye kuhusiana na hilo hapo.
Kikubwa ni kazi na watu wanaona kazi ambazo nafanya.
Yes.
Yeah, kwa hiyo yeah, naisikia inakuja njiani, kwa hiyo mambo ni moto bado.
Okay. Sawa. Ujio wa You na Georgina ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeongeza sana Bruce mashabiki wengi na waendelee kumwamini na kipaji chake, si ndio? Sasa inasemekana za ndani ndani fan base ya mashabiki wa Bruce wengi na watoto wa kike. Iko vipi? Twende mzee baba, inakuwaje hapa?
No. Unajua wasikilizaji wangu wengi, mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu wote ni balance, wa kike na wa kiume.
Yeah.
Wa kike pia wanapenda muziki yangu pia, na wana pia wamekuwa wakisupport na kufeel the vibe, najua.
Yeah. Okay. Yeah.
Nadhani kubwa ni style ya muziki ambao naufanya, jinsi ambavyo nimejiweka mimi kama msanii.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna classes ya mashabiki wengi, si ndio? Yeah, kiupande wako tunataka kufahamu kwamba Bruce ni shabiki upi ambaye anampenda na shabiki upi ambaye Bruce hampendi, ila ni moja kati ya mashabiki zake wakubwa sana.
Mimi nawapenda mashabiki zangu wote.
Yeah.
Wote, wale ambao wananitia moyo na wale ambao pia wanatumia maneno machafu na vitu vingine kama hizo.
Okay.
Unajua, kwenye negative comments na positive comments yote na wakubali, kwa sababu Bila wao mimi
Okay. Okay. The way ambavyo unapofikiria kufanya idea ya wimbo huwa unazingatia vitu gani kabla ya kuanza kuandika hiyo wimbo?
Kikubwa ni kwamba nataka kutengeneza sound ambayo itapigwa dunia nzima, yaani mtu yote wa nchi yoyote akisikiliza lazima aifeel vibe, na hicho ndio kitu cha kwanza.
Yeah.
Ni idea ambayo nataka nifanye.
Okay.
Yeah.
Okay.
So mara nyingi inakuwa hivyo.
Sawa. Bila shaka industry ya mziki wa Tanzania na Afrika bado inatudai kwa mashabiki wa Bruce na wa mziki kiujumla yani. Vipi mashabiki wako watarajie ladha tofauti ya muziki wako, kwamba maybe tumuone Bruce ata switch from Afro pop to singeli or R&B to hip hop, piano hivyo yani, au tumzoee Bruce kwenye hizi njia milele?
Kama unafuatilia vizuri muziki wangu utakuwa umeelewa. Muziki yangu haifanani, kila moja na vibe yake, kwa ni Afrobeat pia, kuna mapiano pia kama Hallelujah, Afro mapiano mbalimbali tofauti.
Yeah. Yeah. Okay. Yes.
Ukipata mtu ngoma zangu
Okay.
sijabase na style moja au vibe moja.
Okay, sawa.
Yeah.
Dua bado zinaendelea kwa Mungu Baba, tunaendelea kunyosha mikono ni then tuone inakuwaje. So Hallelujah ni moja kati ya ngoma ambayo tangu uiachia 7 na almost kama mwezi mmoja hivi, si ndio? Ina mapokezi gani huko kwenye digital platforms za mitandao ya kijamii huko raiani?
Mwenyezi Mungu anasaidia, watu wamepokea vizuri, comment nyingi, na watu wengi wameponywa, watu wengi wamekuwa wanafarijika na ngoma, na ndio ilikuwa ni lengo langu pia.
Yes. Yeah.
Unajua?
Yes.
Kwa hiyo lengo ambalo nilitamani kulifanya limetimia, kwa namshukuru Mungu for that.
Okay. So tunaipa pumzi kidogo au tutarajie goma jipya hivi siku za hivi karibuni?
Tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Yeah, of course ni jambo muhimu sana hilo hapo.
Yeah. Yeah, man, yeah.
Nilipata nafasi ya kupitia comment pale ndani ya Hallelujah, nikakutana na comment moja hivi ya shabiki wako pale anaitwa Jose Willy Paul. Yeah, akasema bana, idea ya video kama kuna sehemu hivi kulikuwa kuna changamoto madancers wale ambao wana dance ile nyimbo, si ndio? Kwa hiyo changamoto ambayo uliiona pale wale watoto wa kike hawakuvaa vizuri, yani kutokana na content ya wimbo. Iko ipo vipi au mwenyewe hilo Bruce haujaliona?
Lengo langu pia ni hilo, pia niweke kwa sababu gani?
Yeah.
Kuna baadhi wengi vijana wa rika letu wengi wametengwa na jamii, wametengwa na watu wa dini kutokana na muonekano wao, style ya jinsi walivyo, unajua.
Yeah. Of course.
Ukimtenga yule mtu moja kwa moja anaona kabisa mimi niko upande wa shetani, unajua.
Okay. Yeah.
Kwa lakini sio, Mwenyezi Mungu anakupenda jinsi ulivyo, just the way you are, hivyo hivyo ulivyo.
Amini. Okay.
Ukiwa karibu naye vitu vingine vinabadilika taratibu.
Sawa.
Kwa hiyo nyimbo nimefanya kwa kila mtu, kwa ajili ya kila mtu.
Okay.
Yeah. Kwa kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni pendo, hachagui mtu yoyote, dini wala kabila, hachagui jinsi unavyovaa, hachagui muonekano wako, anachotaka ni wewe, ni wewe.
Oh. Yes. Amini.
Kwa hiyo mwanetu anaweza kuwa yuko sawa kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine, upande wangu mimi, target yangu niko sawa pia.
Yeah. Yes.
Yeah.
Basi sawa, haina noma. Shout out sana kwa airtime ya kwako, ila tunahitaji uambie kitu wana Kivule pamoja na wana Dar es Salaam yani kwa ujumla.
Waendelee kunisupport yao ni kubwa, naendelea kuiona pia, nashukuru kwa hilo.
Yes.
Mangoma ni mengi, kila siku napika kwa ajili yao, sound tofauti, ujumbe tofauti kama wanavyoendelea kuona.
Okay.
Yeah, I love them so much. Napenda sana.
Okay, haina noma, pamoja sana mzee baba.
Bila shaka.
Okay, huyo alikuwa ni Bruce Africa, ametunyoshia vizuri kabisa kupitia kwenye exclusive yetu hii leo ya Save Talent Lounge ndani ya studio zetu za Save Talent Media. Big shout out sana kwako ambao ulikuwa nasi kuanzia mishale ya saa 8 kamili mpaka kufikia time hapa. As you know my name, naitwa Mike Controller, CONTROLLER Controller. Baadaye baadaye pale kwenye status yangu nita drop kesho tuko naye nani and then tuone inakaje kaje yani. Hold up, bye bye.